Nyingi kazi jukwani, sio mtu wa kudesign design. Mimi mtu wa maajabu jukwani. Wewe utaona ninachokifanya jukwani, hapo utaangalia kana nguo zangu kama nimejidesign au na maajabu yanayotokea jukwani, ndio utapojiangalia mwenyewe. Watajijua, kila mtu anajitengeneza, atengeneza opportunity yake mwenyewe anayoijua katika mziki. Ila mimi ndo mimi nilipo Manifongo kama Manifongo. Ndio hivyo nilivyojiwekea katika maisha yangu. Unaweza kashangaa mtu anaweza kaja kwa hata model, role model. Mambo ya umodo hayo. Mimi mwenyewe na style yangu naitwa Miaka ya Kobe na mabeli yangu, ila bado sijaingiza sokoni kwa sababu sasa hivi nipo na mwanasheria wangu, tunahakikisha tuna saini mara mwisho hivi ili tuweze kuzileta kama biashara sokoni. Sababu huwezi ukaleta hivi bila kuhakikisha kwamba na mwanasheria wako kwamba wajue hiki ni haki zangu, kwamba mtu yote ambapo atakuja kuchukua logo yangu basi ujue kabisa ameiba haki zangu Manifongo. Kumweka mwanasheria ni kuhakikisha kwamba kazi zangu zinaenda sawa, zisiwe na utofauti wowote. Kama kuna tofauti inatokea basi mwanasheria wangu atanielekeza. Sisi wasanii wa Singeli wengi sana tumeishia darasa la 7. Kwa unapokuwa na mwanasheria wako anakuelekeza kwamba bwana pita hivi, pitia hivi, tukifanya hivi na hivi mimi nitakusaidia upande fulani. Kwa hiyo nagopo mara nyingi sana mambo yanaenda vizuri. Kila mtu anayekuja, kila mwamba ngoma anajivutia upande wake. Hapo siku zote mtu ajisifii, mtu anasifiwa na watu. Na ndio maana nakwambia mtu ajisifii, mtu anasifiwa na watu. Kwa watu kama akisema fulani mfalme, fulani mkali hadi kumpita mtu fulani, kwa wao ni raia. Na kwa sababu bila wao sisi tusingefika hapa tulipo. Kwa wao ndo anajua anabageni vipi fulani na fulani, anachukua nafasi gani na nafasi gani. Ila nafasi za kujiweka zipo, watu wanajiweka kibao. Na mtu yote anaweza akajiweka akajipa jina. Umeona, mbona Msaga Sumu ni mkubwa lakini hajajiita ufalme. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia K yako, labda K yake. Sina kiki mimi muziki wangu mimi umekaa front tu mara nyingi, waga sifagilii sana kiki. Unajua ukitegemea kiki, saa nyingine kiki yako inaweza kapeleka muziki, saa nyingine kiki inaweza ikaua muziki. Kwa hiyo nakopo itengeneze opportunity nzuri. Unaweza kaja na kiki nzuri, hapo unaweza kaja na kiki mbaya, inaweza kaja kiki yako ikakusaidia, kiki yako ikakuharibia. Kwa hiyo mara nyingi sana tutegemee muziki, tusitegemee kiki. Mimi nimeanza kuimba muziki 2014. Hadi sasa hivi nina miaka 7 sio 8. Kwa ina maana nina miaka mingi sana katika muziki. Tofauti na wengine wamezaliwa 2016, 2015. Mimi labda ambao walionipita katika muziki walioanza walikuwa wameanza Majidi Migoma, Msaga Sumu, akaja Sholo Mwamba na mimi ndo nikaja kufuatia. Sitaki ugombanishi huo. Sitaki, siwezi kujibu swali hilo.